Yes, karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa wiki hii na ushiriki wa Yanga katika ligi kuu ya NBC baada ya kucheza michezo mitano na kushinda michezo yote. Pia tutazunguka katika matawi kupata kuwasikia mashabiki wa timu ya wananchi na kile wanachokisema.
Huku mpira kichwa na kuondoshwa Faisal. Kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Faisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Nani alimpa jina la Fei Toto? Mbona mambo ni ya kikubwa sana? Faisal Salum Abdallah anawarejesha mchezoni Young Africans, lakini si kitoto. Ilikuja ikatulizwa katika kifua kama vile imewekwa kwenye freezer, lakini ikachapwa kwa mguu wa kulia ikazunguka mithili ya ndege hewani.
Mpaka sasa Yanga katika ligi kuu ya NBC imecheza michezo mitano na kushinda yote, hivyo imejikusanyia alama 15 na mabao 9, huku wavu wake ukiwa umetikiswa mara moja tu. Safari ya Yanga ilianza kwa mchezo dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera mjini Bukoba, ambapo ilipata ushindi wa bao 1-0, bao pekee lililofungwa na Faisal Salum dakika 24. Mchezo uliofuata Yanga ikacheza dhidi ya Geita Gold FC kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo kama kawaida timu ya wananchi ilipata ushindi wa goli 1-0, mfungaji akiwa ni Moloho Jezui aliyefunga dakika 16 akimalizia pasi ya Yakuba Sonye. Baada ya hapo Yanga ikacheza dhidi ya KMC kwenye uwanja Majimaji mjini Songea mkoani Ruvuma, ambapo ilipata ushindi wa magoli 2-0. Mabao hayo ya Yanga yakifungwa na Fiston Mayele dakika ya 4 tu akimalizia pasi ya Faisal Salum, na bao la pili likafungwa na mwenyewe mtaalamu Faisal Salum dakika ya 11 akimalizia mpira wa Mayele. Yanga ikienda kucheza dhidi ya Azam FC nyumbani kwenye uwanja Benjamin Mkapa na kupata ushindi mnono wa magoli 2-0. Wafungaji wa magoli hayo wakiwa ni Fiston Mayele aliyefunga dakika 36 akimalizia pasi ya Kibwana Shomari na Moloko Duhapel Jezui aliyefunga bao la pili dakika 73 akimalizia pasi ya Yakuba Sonye. Timu ya wananchi ikapata ushindi wake wa 5 msimu huu dhidi ya Ruvu Shooting, safari hii ikiwavurumisha vibaya maafande hawa wa Ruvu JKT mabao 3-1 pale uwanja Benjamin Mkapa. Ruvu wakitanguliwa kupata bao dakika 9, mfungaji akiwa ni Shaban Msala akipokea pasi ya Nathaniel Chilambo. Yanga wakajiuliza na kupata jibu dakika 32 baada ya Faisal Salum kusawazisha kwa shuti kali. Timu zikaenda break zikiwa nguvu sawa. Kipindi cha pili Yanga iliongeza mabao mawili yaliyofungwa na Juma Shaban kwa penati na Mukoko Tonombe aliyefunga dakika 75 baada ya kupokea pasi ya Farid Musa Shah.
Mukoko! He is back! Amerejea Tete Mukoko Tonombe. Lakini si tu kwamba amerejea kikosini, amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi. Hakuna wimbi la kuondosha furaha ya wananchi kwa sasa. Kama kuna mvua inanyesha basi haiwaloweshi, na kama kuna jua linawaka basi haliwaunguzi. Furaha huwa inafunika kila kitu. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Faridi Musa Malik, umaliziaji wa Viwango.
Hiyo ndiyo safari ya Yanga ya kusaka pointi 15. Ilikuwa safari nzuri na ya kusisimua. Naam, hii ndiyo timu ya wananchi. Mchezo ujao Yanga itacheza ugenini dhidi ya Namungo FC kwenye uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi. Huko nako kama kawaida, alama tatu zitarudi Jangwani. Abbas Tarimba ambaye amewahi kuwa rais wa klabu ya Yanga na kwa sasa ni mbunge wa Kinondoni anasema kikosi cha sasa cha timu ya wananchi kimeimarika kila idara. Tarimba anasifu maendeleo ya kikosi cha Yanga msimu huu, huku akisema kazi kubwa inayofanywa na wachezaji inatokana na ubora wa benchi lao la ufundi.
Ukiangalia Young Africans kuna Nabi kocha mkuu, kuna Mwinyi Zahera ambaye ni msaidizi, na Cedric Kaze yule ni mkurugenzi. Lakini ukiwaangalia hawa watatu, okay, huyu ni mkurugenzi lakini mkurugenzi wa football. Ukiangalia kocha mwenyewe, kocha ana uzoefu na ujuzi wa kutosha. Kaze ana uzoefu na ujuzi wa kutosha. Ni watu ambao ukichukua na Siwa kama kocha wa makipa, wakikaa pamoja wanatengeneza benchi la ufundi ambalo limetimia sana. Upande wa utabibu utamkuta Sheikh Sheikh yule ambaye ni daktari mkuu. Sasa ukiangalia unakuta kwamba hawa watu wametimia. Watu hawa wanaweza wakawa na scouting team yao ambayo wanatafuta wachezaji wazuri. This time hawakukurupuka. Mwaka jana na mwaka juzi kwa bahati mbaya hatukuwa timamu katika kutafuta wachezaji. Wakati huu tumetafuta wachezaji wazuri sana. Katika idara zote wachezaji wametimia. Na nawaona wana hamu ya kwenda mbele zaidi, kwa maana wanacheza ule mpira kiufundi. Na wachezaji wa nje ambao tuko nao wana impart knowledge, wanaitoa knowledge yao pia kwa wachezaji wetu wa ndani. Na mimi ni muumini wa wachezaji sana wa ndani. Nafurahi kuona hata idadi ile ambao wanacheza uwanjani na Watanzania waliopo, ambayo imebadilishwa majuzi hapa na TFF, inatupa nafasi kwa wachezaji wetu wa ndani ambao wanajitokeza kuwa wachezaji wazuri. Angalia Young Africans, wachezaji wa ndani kina Faisal anamfurahisha kila mtu, anamvutia kila mtu. Na hivyo ndio tunavyotaka sisi, kwamba utakavyokuwa na wachezaji wazuri, maana yake unatengeneza hata timu nzuri sana ya taifa. Na ndicho wanachokifanya Young Africans, wachezaji ambao wako na weledi. Sasa kwa kuwa Yanga iko vile sasa hivi, na hata mwalimu alivyokuwa amesema kwamba watu hawajazoeana, watu wengine walikuwa wanacheka. Nataka niwaambie watazamaji kwamba ile fitness, match fitness ambayo inaonyeshwa mechi kwa mechi, kadiri mechi zinavyokwenda ndani ya mzunguko huu wa kwanza, tutashuhudia Yanga ikionyesha kandanda si tu la kutafuta pointi tatu, lakini la kuburudisha. Na hata wanafanya zile build up zao, unaona kwamba hawa ni professionals, wanatafuta goli. And this is what, na hii ndio tulichokiona jana. Hata goli la pili, goli la kwanza lilivyoingia linaonyesha sharpness na focus ya strikers. Sidhani kama kuna striker Tanzania sasa hivi angeweza kufunga goli kama aliyofunga Mayele jana, goli la kwanza, kwa sababu ilikuwa ni la haraka mno ile pasi ilivyokuja, alivyotoka wachezaji. Na hata goli alilofunga na KMC ile ambayo alikuwa katikati ya wachezaji, jinsi alivyonyoosha tu mguu wake kupeleka pembeni, yani kufanya deflection na goli likaingia, inaonyesha kwamba Yanga wamepata wachezaji wazuri wenye weledi ambao watawafurahisha watazamaji. Mimi jana nimefurahi sana. Nimefurahi, lakini sikufurahi sana kwa sababu kitendo cha Yanga kuonyesha mpira wa pasi kama 30 ni cha udhalilishaji. Yaani unaidhalilisha timu pinzani. Umeona? Na wale timu pinzani ina familia, unajua wachezaji wale wana familia, wana watu wao.
Sasa ukienda ukiwachezesha mpira kama vile wa kuudhi, mimi nimependa tulivyowafunga wale goli zake mbili, lakini ile kuwadhalilisha maana ile ni hatari. Of course.
Sasa tunaiona wapi ligi kuu na ushindani wa ligi kuu msimu huu?
Mimi nakwambia, nanukuu maneno ya Manara alivyosema kwamba washindani wa ligi hii, kwa maana ya contenders, wale ambao wanatafuta kile kikombe, naweza kuona Young Africans na Azam. Hizo ndio timu nazoziona zenye seriousness na mpira wa kuvutia, mpira wa kutafuta ushindi. Performance ya Azam pale ilipo naamini itakuwa, na watu wasichukulie kwa kuibeza labda kwa sababu iko chini sasa hivi, lakini ninavyoiangalia ligi sioni hao wengine wote ukweli, yani sisemi kishabiki, Azam na Young Africans naona hizi ndio timu ambazo mwisho wa siku watachukua ubingwa.
Hivi karibuni tawi la Yanga la Ilala Mshikamano limezinduliwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Mhandisi Hersi Saidi, ikiwa ni sehemu ya kutanua wanachama na mashabiki wa Yanga. Wakati wa uzinduzi huo, Mhandisi Hersi Saidi amewapongeza mashabiki wa Yanga wa tawi hilo kwa mshikamano na umoja wao na kuweza kufungua tawi, huku akiwataka waendelee kuiunga mkono timu yao.
Kwanza ni fursa pekee kwa sisi kama viongozi kushiriki kwenye process za kufungua matawi, na kufungua matawi ni sehemu ya fan engagement, ambayo fan engagement ndio process ambayo tunaelekea kwenye mabadiliko yetu ya mfumo wa klabu yetu ya Yanga. Kwa hivyo Yanga ya kesho inahitaji zaidi wanachama, inahitaji zaidi mashabiki, na mashabiki hao wanapatikana kwenye matawi. Kwa hiyo leo imekuwa ni furaha kwangu na heshima kubwa kuwa hapa kwenye tawi la Yanga la Mshikamano lilokuwepo hapa Ilala Bungoni. Na mimi kwa historia kidogo nimecheza hapa uwanja wa Garden. Miaka yangu ya ujana wakati nacheza mpira hapa nimecheza sana. Kwa hiyo Ilala ni nyumbani kwangu, na leo nimepata fursa ya kualikwa kwenye uzinduzi wa tawi hili. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Lakini pia sio tu hivyo, hii ni kuunga mkono jitihada za viongozi katika kujenga timu yao. Viongozi wa matawi na wao kupitia wanachama wanajenga hamasa miongoni mwao, na hamasa hizi zinafanyika kwenye level ya matawi. Kwa hivyo matawi haya baadaye hayatakuwa tu ni sehemu ya kupiga kelele au kutengeneza mahusiano kwenye level ya matawi, lakini pia yatakuwa yanaongeza thamani financially kwenye klabu yetu ya Yanga, kwa sababu wanachama na mashabiki watapaswa kulipa ada za wanachama, na mwisho wa siku ada hizo zinakwenda kuijenga klabu yetu, kupata training facilities za kisasa, kusajili wachezaji wazuri. Haitakuwa baadaye tu inategemea mdhamini peke yake, itakuwa inategemea pia nguvu ya wanachama kwenye kukusanya ada zao za wanachama na mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono sana process kama hizi, na tunaomba wanachama na mashabiki nchi nzima waendelee kutengeneza mfumo wa kutengeneza matawi, na mwisho wa siku tutakuwa na kikosi imara kupitia matawi hayo pia.
Mwenyekiti wa tawi la Yanga Ilala Mshikamano Amani Athumani amezungumzia jinsi gani walivyoshirikiana kulijenga tawi hilo la Yanga Ilala Mshikamano, huku kusudi lake likuwa ni kuleta umoja na mshikamano.
Tawi la Ilala Yanga Mshikamano lina makusudio ya kukusanya watu wengi ambao eneo hili walikuwa na malalamiko na matarajio kwamba sisi kwa nini wenzetu wanakuwa na matawi alafu sisi Ilala tunakosa kuwa na tawi la Ilala Yanga Mshikamano. Tukajaribu kujiorganize, tukakubaliana, tukasema lazima tuanzishe tawi katika eneo letu. Na makusudio ya tawi letu ni kuleta umoja kwenye Yanga kama ilivyokuwa siku za nyuma. Yanga ina watu wengi, Yanga ina wanachama wengi, na Yanga ndo klabu kongwe katika Tanzania hii. Kwa pamoja tukakubaliana tuweze kuanzisha tawi letu la Yanga Ilala Mshikamano.
Kanda yote Ilala iko chini yangu mimi, nimeona tunazindua tawi hili la Ilala kwa ajili ya maandalizi ambayo kwamba yajayo. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga vizuri sana, kila tawi liwajibike kusaidia Yanga katika ushindi. Kwa hiyo kwa maana hii leo uzinduzi wa tawi huu ni chachu ya maendeleo na matawi mengine, kwa sababu bila kuwa na wanachama wengi Yanga Afrika haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaongeza matawi mengi na kila sehemu ambayo kama inagusa kwa matawi itakuwa tawi la Yanga Tanzania nzima.
Uzinduzi wa tawi hilo la Ilala Mshikamano umemkuna mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga ambapo ametolea ufafanuzi wa ufunguzi wa tawi hilo, huku akisema kuwa hii itawapa hamasa kubwa wachezaji wao.
Kwanza mimi nasema kitu kizuri sana walichokifanya wanachama, na hii ni moja ya kuhamasisha wachezaji wetu na kuongeza mafans katika timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo hii inatupa burudani sana kupata mafans wengi kwenye timu yetu, na hii itatupa hamasa kubwa kwa wachezaji wetu kufanya vizuri. Na mimi nasema kwanza, timu kama timu iko vizuri na timu inacheza vizuri, na tunapata wanachama kama hawa watazidi kuongeza changamoto kwenye klabu yetu.
Na sasa tuungane na mkuu wa idara ya habari ya Yanga Hassan Bumbuli ambaye anazungumzia kuhusu ugawaji wa kadi za wanachama. Pia anaelezea kuhusu wachezaji wa Yanga walioitwa timu za taifa.
Kwa namna nyingine tunajiandaa na michakato mbalimbali. Mchakato wa kadi za wanachama unaendelea ili kuhakikisha kwamba tutakapolifungua zoezi hili kusiwe kuna jam tena, hapa tumeingia tumekwama, hapa tumeingia tumekwama. Kwa hiyo wanachama wapenzi wa Yanga tukae tayari, tuandae pesa ambayo ilikuwa imewekwa pale kikatiba 32,000, kwa maana kwamba tuiandae hiyo kwa ajili ya kukata kadi za wanachama au kadi za mashabiki ili tuweze kuisupport klabu yetu pindi zoezi hili litakapofunguliwa. Kwa sababu tunajua wengi wana shauku kubwa sana na wengi wanalalamika sana kwamba zoezi linachelewa, lakini bora uchelewe lakini ufanye kitu kilicho na uhakika, kitu kizuri zaidi, na ndivyo ambavyo tunakwenda. Tumekwisha kamilisha michakato almost yote. Kwa sasa hivi imebakia zoezi dogo tu ambalo tunataka tuwaondolee usumbufu kabisa wananchi au wapenzi na mashabiki wetu. Tuwaondolee usumbufu kabisa wa kuwa mwanachama. Yaani tunataka njia iwe rahisi na kila mtu aweze kupata kwa wakati kile anachokihitaji. Isiwe tena kujaza fomu, kukaa siku ngapi, siku ngapi. Hapana, tunataka twende tunapolianza zoezi liwe la uhakika, njia rahisi kabisa, mtu anakuwa mwanachama wa Yanga na yale manufaa ambayo tulikuwa tumeyaahidi kupitia kadi zetu za wanachama yote yanaanza kupatikana. Sio leo hiki, kesho kutwa hiki hakipo. Kwa hiyo muendelee kuvuta subira wanachama na wapenzi na mashabiki wa Young Africans, huku tukipata burudani nzuri ya mpira, na siku si nyingi tutatangaza rasmi sasa tunaanza zoezi letu la kutoa kadi za wanachama, na nyinyi sasa muwe tayari kuhakikisha kwamba kadi zinalipiwa au mnazilipia, mnakuwa wanachama, mnakuwa tayari kuisupport klabu yenu kwa namna moja au nyingine. Tunakwenda kuwa klabu yenye nguvu, klabu ambayo sio tu nguvu ya uwanjani ambayo inaonekana, lakini pia nguvu ya kiuchumi tunakuwa nayo kupitia kwenu nyinyi wanachama wa klabu ya Yanga. Tunawashukuru sana kuanzia Bukoba, kule tulipokwenda kwa mara ya kwanza tukapata pointi 3, Dar es Salaam tukapata pointi 3, Songea tukapata pointi 3, na hizi pointi 3, pointi 6 zingine ambazo pia tumezipata hapa Dar es Salaam katika michezo hii miwili. Sasa baada ya kumalizana na Ruvu Shooting tunakwenda kwenye mapumziko, na haya mapumziko ni ya takriban siku 10 na kitu hivi. Hii ni kwa ajili ya kupisha michuano ya kombe la dunia, michuano ya kufuzu kuelekea kule Qatar. Kwa hiyo mapumziko haya yanamaanisha kwamba Yanga pia yanatugusa, kwa maana tuna wachezaji wengi ambao wametoka wamekwenda timu za taifa, ikiwemo wale 6 walioitwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini Yakuba ameitwa timu ya taifa ya Burkina Faso, Mali ameitwa Djigui Diarra, pamoja na Uganda ameitwa Khalid Aucho. Kwa hiyo bado tunasubiri mataifa mengine hayajatoa selection zao kama vile Burundi na DRC, lakini tunaamini kama itatokea wachezaji wameitwa kwenye mataifa hayo tutawaruhusu waweze kwenda. Diarra na Aucho wameondoka siku ya Alhamis kwenda kujiunga na kambi za timu ya taifa, na wachezaji wetu wengine ambao wapo wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na wao Alhamisi baada ya kujiunga na kambi waliruhusiwa kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania inayojiandaa na mchezo wake dhidi ya Kongo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo yote kwa yote Timu imerudi kambini na inaendelea na mazoezi. Support kubwa kutoka kwenye kikosi cha timu ya vijana imekwenda kuhakikisha kwamba ile momentum ya kuwa ya mazoezi inaendelea kwa wale ambao waliopo kwenye kambi.
Bumbuli ameweka wazi suala la majeruhi la mshambuliaji wa Yanga Yacouba Songne, na hapa anazungumzia mchezo ujao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo utakaochezwa mkoani Lindi.
Tulikuwa tuna majeruhi baada ya mchezo ule wa Ruvu Shooting. Mchezaji Yacouba Songne aliumia na alishindwa kuendelea na mchezo na nafasi yake akaingia Saidon Ntibazonkiza. Kwa hiyo so far Yakuba anaendelea vizuri, na kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba kwa kuwa ameitwa timu ya taifa hamwezi tu kusema kwamba ameumia hata kwenda. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu amekwisha tuma na tiketi, atakwenda kuripoti timu ya taifa. Madaktari wa timu ya taifa watamuassess na wakiona anafaa kwa injury aliyokuwa nayo kumtumia, basi wataendelea kuwa naye, lakini wakiona labda injury inahitaji matibabu zaidi, basi watamrelease arudi kwenye klabu yake ili tuweze kuendelea kumtibia. Lakini so far anaendelea vizuri sana, na ndio maana hata uwezo wa kusafiri kuelekea Burkina Faso umekuwepo. Kwa hiyo wana Yanga wa Lindi, sasa Lindi na Mtwara ni zamu yenu. Mwenyekiti amekwisha toa maelekezo kwa viongozi wa Lindi na Mtwara kufanya kikao cha pamoja, kwa sababu Mtwara hakuna ligi. Kwa hiyo mje muwape company viongozi wa Lindi, muwape company ya kimkakati kuhakikisha timu ikifika kwanza inapata mapokezi, lakini pia tunajenga mazingira mazuri ya hamasa ili timu iweze kupata ushindi kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Maelekezo yametoka na ni maelekezo rasmi ya mwenyekiti, na kama alivyosema, alivyokuwa akiahidi katika nyakati zile akigombea uongozi kwamba timu atairudisha kwa wananchi, na hii ni sehemu ya kile ambacho amekuwa akikitekeleza kwamba tunapokwenda kwenye mkoa, basi mkoa husika na mkoa wa jirani mnaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba timu inapata mapokezi na inapata kile kinachohitajika ili iweze kupata matokeo kwenye mchezo husika. Kwa hiyo watu wa Lindi na Mtwara, ni zamu yenu sasa kuhakikisha pointi tatu muhimu dhidi ya Namungo zinachukuliwa. Watu wa Mbeya na Iringa hatuna wasiwasi na nyinyi. Tunajua mnajua nini cha kufanya kuhakikisha kwamba pointi tatu zinapatikana katika mchezo wetu wa tarehe 30 dhidi ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo kila kitu tunawaachia nyinyi. Sisi huku kama management tutahakikisha yale ya msingi yanayotuhusu yanafanyika, lakini uwanja na mambo mengine ya kujaa kuanikiza ushindi, nyinyi tunajua hamjaiona Yanga kwa muda mrefu sana hapo katika mji wa Lindi, lakini sasa ni zamu yenu, lakini pia kuona kikosi chenu kilicho bora kabisa kikija pale kutoa burudani.
Paraza kichwa na kuondoshwa. Faisal! Kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Faisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Nani alimpa jina la Fei Toto? Ilikuja ikatulizwa katika kifua kama vile imewekwa kwenye freezer.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndiyo timu bingwa.